Ya kama unavyotazama mtazamaji wa JamaTv, hao ni Young Africa ambao wakifanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kabla ya mchezo wao siku ya kesho dhidi ya El Merreikh, na hapo ni uwanja wa Pele Stadium ambapo Yanga anafanya maandalizi yao ya mwisho kama unavyoona wachezaji mbalimbali na mwana yao mwana Aziz Ki hapa, mwana meneja Walter Harrison na cameraman wa Young Africa. Kwa hiyo ili hali kwamba maandalizi ya kesho haya kuelekea mchezo huo, lakini vibe la mashabiki wa Yanga ni hapa tulipokutana na Fiston Kalala Mayele, ambapo Yanga Afrika imeweza kukutana na Fiston Mayele katika uwanja wa Pele Stadium, lakini pia imekutana na rais wa klabu hiyo Yanga Africa Engineer Hersi Said, na kama unavyotazama vibe hilo la mashabiki wa Young Africa. Yes, sambamba na hilo rais wa klabu ya soka Yanga Africa Engineer Hersi Said mara baada ya kukutana na Fiston Mayele hapo uwanjani, lakini mapema tu aliweza kuongea na wanahabari juu ya kuelekea mchezo wa kesho, lakini Yanga wameweza kutoa misaada mbalimbali pale Kigali tupo wakitoa mifuko ya cement pamoja na mabati, lakini pia akizungumzia kiingilio cha mchezo huo wa Yanga dhidi ya El Merreikh.
Ni kama nyumbani. Taratibu za mpira zilivyo, home team ndio yenye nafasi ya kupanga wakati gani mechi inachezwa, na hizo ni regulations, lakini pia viingilio vya mechi ni jukumu la home team kupanga. Kwa hiyo El Merreikh, kitendo cha wao kukuja na bei ambazo ziko juu ni haki yao ya kikanuni, wanayo hiyo right ya kufanya hivyo, na sisi kama Yanga hiyo haitutoi kwenye mchezo kwamba kwa kuwekwa kiwango cha juu labda ita affect performance yetu. We here, tumekuja hapa ugenini lakini nyumbani, na maudhui au reason ya sisi kuja hapa ni kutafuta ushindi regardless ya bei ya kiingilio na vitu vingine. Kitu kizuri ni kwamba kama nilivyosema, hii kwanza ni haki yao El Merreikh kama home team kuja na mfumo wa kikanuni unawaruhusu kupanga bei. Hata wangepanga uwanja leo uwe bure, ni haki yao ya kikanuni. So nachojaribu kusema wametumia haki yao ya kikanuni and we are not complaining about that. Lakini mwisho sisi tumekuja hapa kutafuta matokeo na hizi ni sehemu za challenges ambazo unaweza ukaenda vitani kukutana nazo. We're ready for the game tomorrow, na nichukue fursa hii kualika Wanyarwanda wote, wa Burundi wote, wa Tanzania wote ambao wamesafiri kutoka maeneo yao kuja kuiona Young Africans waje kesho, tuko tayari kwa ajili ya kuwapa burudani.
Thank you very much.
Wana mechi wanaenda kujiandaa.